Nimewezaje kufika humu? Na kwa unavyoonekana kabisa ni gesti. Na kuuliza, nimewezaje kufika humu gesti?
Nadhani haina haja ya kuwa na hofu kiasi hicho. Tulia, nitakueleza kila kitu.
Unawezaje kusema nitatulia kwenye hali kama hii? Na kuuliza, nimewezaje kufika humu gesti?
Jana ulilewa sana. Kutokana na hali ulikuwa nayo, nikaona ni bora nikulete hapa upumzike.
Shazad, kumbukumbu zangu zinaniambia jana nilikunywa soda. Inakuwaje unasema nililewa sana? Ina maana kuwa soda za siku hizi na kilevi, si ndio? Au unacheza na akili yangu?
Baada ya kumaliza soda, uliagiza bia. Ila upo salama, usio na wasiwasi.
Kwa hiyo ulifanikiwa mpaka kulala naye gesti usiku kucha?
Lakini kilichotokea ndio hicho. Na yule nahisi atakuwa na tatizo binafsi ambalo halihusiani na mumewe kabisa.
Sasa tatizo itakuwa nini? Mbona mtihani?
Yule kwa ushauri wangu arudi kijijini kwao. Kwa muda naliokaa naye aliniambia aliondokaga kwao bila kuaga. Na unajua mzazi akiongea neno tu huwa linageuka kuwa sumu.
Mimi hilo hakuwahi kuniambia kabisa.
Natamani sana nipate muda wa kukaa naye na kumshauri hilo. Ila kwa kilichotokea sidhani kama atakubali kunipa muda wake tena.
Sasa nini kifanyike? Maana najua hata mimi hata niamini na kujua ndo chanzo cha kile kilichokuwa kinataka kutokea jana usiku.
Wewe tulia. Ila kama atakutafuta na kutaka kuzungumzia iliyotokea, basi hapo ndio utamshauri hivyo.
Labda ngoja tuone.
Inaonekana unajua sana kuongea. Nilikwambiaje?
Ila sikuwa na nia mbaya. Mimi nilikuwa nimekaa kimya tu. Ila alipoanza kusema ndipo na mimi nikaanza kuongea. Kwa sababu nimeona tayari ameshajua.
Sasa umeingia kwenye namba 2 ya watu wenye vita kubwa sana na mimi.
Mimi sina nia mbaya na wewe. Mimi nikuombe kitu kimoja tu. Mimi sitoongea tena na kuahidi. Yaani nakuahidi sitoongea tena. Haki ya Mungu mimi sitoongea tena.
Kulikoni? Mbona unakimbia hivi?
Hamna shida.
Nilikuwa tunafanya tu mazoezi, unajua naeka mwili sawa. Au wewe kuna kitu umekiona?
Mazoezi wakati unaonekana kabisa hauko sawa. Na kwa nini uniulize kwamba kuna kitu nimeona?
Wewe acha tu mimi niendelee kufanya mazoezi.
Sawa, nitakusaidia. Nitakupatia dawa ukeke kwenye maji. Pokea kwa mikono miwili. Hiyo dawa kaiweke kwenye maji, itakusaidia.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda, ila usigeuke nyuma. Kipi kimekurudisha hapa ikiwa awali nilishakwambia hapa usirudi?
Nalijua hilo. Kilichonirudisha hapa ni shida zangu, na nyie mpo kwa ajili ya kutatua shida zangu. Sasa hapo nimekosea nini?
Kwa sasa huduma tumesitisha, hivyo unaweza kutafuta mtu mwingine wa kukusaidia na sio hapa.
Mmesitisha huduma? Mbona yule dada nimemwona kama ulikuwa unamtibia, na mbaya zaidi umempatia mpaka dawa. Kwa nini mimi?
Unanipangia namna ya kufanya kazi? Na kuuliza, unanipangia namna ya kufanya kazi?
Samahani.
Nadhani kila kitu kipo sawa. Mnaweza kwenda kubeba mwili muda huu.
Na ndio maana nimekuja timu yangu hapa. Ni kwenda kuchukua na kwenda kuzika kabisa.
Na huyu kijana mgeni uliokuja naye unamwamini? Sitaki baadaye tuanze kuzungushana mkaja kuniharibia ladha.
Kuwa na amani. Hapa hakuna mgeni wa kazi hizi. Hapa siri sirini.
Basi sawa, tunaweza tukaondoka.
Ee Mungu wangu, kuna kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona sielewi shida ni nini au wapi nilikosea hadi naishi kwenye maisha magumu kama haya na kukosa furaha kiasi hichi. Ni bora hata ningejua nilikosea wapi. Ee Mwenyezi Mungu, nionyeshe njia sahihi ya kupita. Ni kweli nastahiki haya maumivu ninayoyapitia? Najua kila kitu, wala usijali.
Nimekaa nyumbani na kukosa amani kabisa juu ya kile nilichokifanya jana. Japo nilifanya kwa faida yako.
Wala haina haja ya kujieleza sana.
Maina, wala hujafanya kosa lolote wewe kunisaidia mimi. Ni kwa sababu tu ya matatizo yangu ndio maana ukaamua kufanya ulichokifanya. Nimeshakusamehe rafiki yangu.
Asante sana Mwasi, ila kwa leo nimekuja na wazo la tofauti kidogo.
Maina, kwa sasa sihitaji wazo lako lolote lile na sihitaji kufanya chochote kile. Niache tu na maisha yangu. Siwezi kuikimbia hatima yangu. Huenda Mwenyezi Mungu ndiye alinipangia hayo maisha. Sina budi kukubaliana nayo.
Hapana, ungenisikiliza kidogo, huenda ukapata mwanga na kujua ni vipi tunaweza tukaanza upya.
Unataka kumaanisha nini?
Mwasi rafiki yangu, ni muda sasa hujaenda kuonana na wazazi, na nimesikia kuwa uliondoka bila hata ya kuwaaga. Sasa huoni kwamba huenda kuna maneno ambayo wazazi wameyaongea ndio yakawa chanzo cha hayo yote unayoyapitia?
Jamani, kazi tumemaliza. Nadhani tumejionea sisi wenyewe. Hii kazi inahitaji siri. Tulichokifanya pale kiishie pale pale. Sijui tumeelewana?
Vipi? Mbona mmenipatia pesa tofauti na nyinyi wenzangu? Na ikiwa kazi tumefanya wote sawa.
Wewe bado sio mzoefu. Ukiwa mzoefu tutaanza kugawana sawa kwa sawa, si ndio?
Nitakapozoea, kuzoea nini? Yaani kufikia mwili inahitaji uzoefu.
Ushaanza ujuaji. Ndio kwanza kazi ya kwanza. Tutaweza kufanya kazi zingine wewe?
Kuwezana ni kupeana saa kwa kilichopatikana,
Acha tamaa dogo, utatoa 3,000.
lakini sio sawa.
Zaujati, haupaswi kufanya hicho ambacho unataka kukifanya juu ya huyo binadamu, maana sioni sababu ya msingi ya kujipa kazi ya pili hali ya kuwa kazi ya kwanza bado haujaimaliza.
Buda, sikufanya kwa makusudio. Alinikosea sana na kunifanya nionekane mkosefu.
Hapana, kwangu mimi ungekuwa mkosefu tusingepata hata muda wa kukaa kikao. Nadhani unakumbuka ulifanya nini Komoro na nini nilifanya kwako. Kwangu mimi hilo sio kosa kabisa.
Buda, Buda, Buda. Nini natakiwa kufanya kwa sasa?
Ni kusimamisha kazi ya kutaka kupambana na huyo binadamu. Badala yake muongeze nguvu kwa kazi ambayo nimewapatia.
Buda.
Ejati, nataka uende ukachukue mkuki wa Mgaya, kisha uende nao duniani, alafu nitakwambia nini cha kufanya.
Buda.
Kwa upande wa Zaujati, leo nina kazi na wewe. Nataka kukupatia nguvu ili kuepuka vitu ambavyo hawezi kuviona kabla.